Jeshi la polisi mkoani Songwe kwa kushirikiana na jeshi la polisi wilayani Nakonde nchini Zambia limefanya oparesheni maalum katika mpaka wa Tanzania na Zambia kwa lengo la kukomesha vitendo vya uporaji wa vyombo vya moto zikiwemo pikipiki na bajaji. Kamanda wa polisi mkoani Songwe Mathias Nyange amesema tayari wamerejesha pikipiki na bajaji zaidi ya 20 zilizokuwa zimeibwa mkoani Songwe na kwamba hali ya mpaka kwa sasa ni salama. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Takwimu za waendesha bodaboda waliopatiwa mafunzo ya udereva wa vyombo hivi vya moto tangu mwaka 2013 wamefikia 300,000 tu ukilinganisha na idadi zaidi ya waendesha bodaboda inaongezeka kila kukicha hapa nchini.
Tumefanikiwa kuwafundisha waendesha pikipiki zaidi ya 300,000 nchi nzima, na mwaka 2013 tulifanikisha kuwafundisha waendesha pikipiki wa wilaya ya Mbozi kipindi hicho na mkoa wa Songwe tuseme zaidi ya 1,800 na wote zaidi ya 1,500 walipata leseni za udereva.
Kwa sasa shughuli ya bodaboda ni ajira rasmi, vijana wengi wamejiajiri wenyewe. Changamoto kubwa ni matukio ya uporaji pikipiki yamezidi kuongezeka kila kukicha, hususani mkoani Songwe.
Huwezi ukamjua unapokuwa unafanya kazi ya bodaboda, huwezi ukajua abiria unayemchukua ni abiria yupi ni salama. Lakini tulikuwa naomba kwa serikali na vyombo vya ulinzi kama polisi waweze kutusaidia kwa jirani na sisi waendesha bodaboda, kwamba inapotokea matatizo tunapotuhumu kwa huyu mtu si salama, ukipeleka at least sheria ziwe zinachukua mkondo.
Kufuatia maombi haya, jeshi la polisi mkoani Songwe limeanza operesheni ya kupunguza kama sio kumaliza kabisa vitendo vya uporaji wa pikipiki za vijana katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma.
Katika operesheni tunayoendelea nayo hivi sasa dhidi ya uhalifu katika mkoa wetu wa Songwe ni kwamba tumefanikiwa kukamata bajaji moja ya wizi katika mji wetu wa Tunduma, ambapo pia tuweza kufanikiwa kukamata pikipiki tatu katika mji wa Tunduma. Pikipiki nyingine tatu tulizikamata katika mji wa Mlowo, ambapo tulishafikisha mahakamani na kesi yake ilimalizika mahakamani jana na tumefanikiwa kumtia hatiani mshtakiwa huyo. Pia tulikamata pikipiki nyingine mbili katika mji wa Mkwajuni ulioko katika wilaya ya Songwe. Pikipiki moja kati ya hizo zilizokamatwa ilikuwa imeshakatwakatwa vipande na ilikuwa inasafirishwa kupelekwa Mbeya na ilikamatwa ikiwa na watuhumiwa wawili.
Aidha, nimetaka kujua hali ya mpaka wa Tunduma kwa sasa ikoje kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Mji wetu wa mpakani wa Tunduma ambao ndio kioo cha nchi, kwa sababu first impression anayoipata mgeni anapoingia ni pale anapoiangalia Tunduma. Kwa hiyo sisi tuna operation endelevu ambazo zitahakikisha mji wa Tunduma unakuwa salama kwa wageni na wakazi na wawekezaji ambao wanakuja nchini.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Wasacha wa TBC.